Langu jina ni Fatma Jumaa. Leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Mjini FM. Huyu mwingine bali ni Justin Kessy. Justin Kessy, habari yako?
Shwari kabisa Fatma, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Niambie.
Muda kidogo.
Ya vitu vimeingiliana ingiliana, mambo ni mengi, lakini pia vyema uhai napumua kama hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja, safi kabisa.
Kubwa zaidi ni baada ya klabu ya Young Africans kumtambulisha rasmi mchezaji wao Allan Okello ambaye mara nyingi alikuwa akihusishwa na klabu ya Young Africans, na ulikuwa ni mmoja wao ulikuwa ambaye unasema kwamba atakuja katika mitaa ya Jangwani na hatimaye kweli katua jana majira saa 5 katambulishwa. Ni nini Young Africans wameona kwa Allan Okello?
Umri mzuri wa mpira, taifa sahihi ambalo linaweza kuandaa nyota vizuri. Rekodi tunayo kwa mifano iliyo hai, Emmanuel Okwi Khalid Aucho hapa nchini kwa mafanikio ya hali ya juu. Nataka kuongea sana kuhusu Waganda. Yuko Mushid ambaye alikuwa hakupata nafasi sana Simba, lakini ilikuwa ni rahisi kwake yeye kufanikiwa kuonesha kile ambacho kilikuwa kinafanikiwa. Kwangu mimi ni nafasi kubwa sana, nafasi kubwa sana kwa kile ambacho kimetokea kwa Yanga kumpata Okello. Kwanza nitoe sifa kwa uongozi wao. Pili, niseme ukweli, yule nyota ana uwezo. Nilianza na neno umri, nilianza na historia wa Uganda, taifa jinsi ambavyo linaandaa vijana, miguu ya mpira, miguu inafanania kabisa na Mrisho Ngassa, Edibily Jonas Lunyamila, Jose Luis Miquissone. Miguu ya mpira, miguu ikishakaa hivi hey.
Matege fulani hivi. Muogope.
Afu awe eneo la ushambuliaji, kasi ya ajabu sana, sprinter huko ana drive, anatembea na mpira, ana hesitate, anaenda kushoto, anaenda kulia, ana cut, anaweza kushuti nje ya box, orthodox winger. Cheza man to man, unaweza kalamba udongo. Ukicheza naye mbali, basi mbio lazima zitakut. Ni mchezaji mahiri kwelikweli. Yanga wamepata mchezaji ambaye atawasaidia kwelikweli. Walikuwa wanahitaji mchezaji wa aina gani? Walihitaji kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza kama inside 10, anaweza kutokea kushoto, I mean kulia, lakini anatumia mguu wa kushoto, orthodox, kama alivyocheza Aziz Ki. Ya kwangu mimi ni mtu sahihi, wakati sahihi, timu sahihi, mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africa. Yeah.
Allan Okello alikuwa pia ikisemekana akihusishwa na klabu ya Simba, lakini Young Africans kama wamewaweza klabu ya Simba na kumpata Allan Okello. Ni kwa nini kwa siku za hivi karibuni imeonekana kama Young Africans wapo vizuri zaidi katika engo za sajili?
Kuhitajika Simba sina uhakika, ila nakumbuka nimewahi sema kwamba Okello hawezi kucheza Simba, atacheza Yanga.
Uliona nini?
Sinafahamu sababu nipo nao karibu, mimi sina mahusiano ya urafiki karibu na uongozi wa Yanga. Nafahamu baadhi ya viongozi wa Simba, lakini ni mshikaji wa karibu sana wa Khalid Aucho. Allan Okello ni mdogo wake Khalid Aucho, sio kwa kuzaliwa. Khalid Aucho na heshima yake ya kipekee Uganda, wanamheshimu na odha wake timu ya taifa The Cranes. Lakini vile vile unapotaka kwenda pahala kufanya kazi alafu kuna watu wametangulia eneo hilo, ni sio mbaya ukauliza kutaka kujua lifestyle au mtindo wa kimaisha eneo hilo ukoje. Kwa nilikuwa nishafahamu ni dili ambayo ya muda mrefu sana, ilikuwa tu baadhi ya vitu vikae sawa waweze kutimiliza dili lao na waweze Allan Okello kutua Yanga. Nilisema hawezi kucheza Simba.
Ulikuwa na uhakika?
Yaani hakuna mtu ambaye anaenda timu ambayo haishindi makombe. Allan Okello yupo kwenye prime yake, yupo kwenye sehemu ambayo anatakiwa aoneshe ana nini hapa Afrika kwanza, si ndio? Ndoto zake zilikuwa kwenda Ulaya, imeshindikana, lakini sio kufeli kwake yeye kucheza mpira Afrika. Sijui kama nimeeleweka. Daraja la mataifa ya Ulaya yanayojulikana na madaraja ya kwetu Afrika yanayojulikana, si ndio? Kwangu mimi umeuliza swali kwa nini Yanga wanafanikiwa kupata wachezaji kiurahisi lakini wanashindikana kwenda klabu mfano ya Simba. Sio kwamba wanawapata kiurahisi, wana mtu sahihi katika eneo la kuweza kushawishi na klabu yao inashawishi mchezaji kuingia. Mabingwa mara 4 ndani hapa, si ndio?
Timu iko kwenye progress, inaonekana kabisa inaelekea wapi. Rais wa mpira, mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika, hasa mjumbe wa mashindano FIFA kwenye michuano ya wanaume, si ndio? Engineer Hersi Said anakuja na kuomba ukacheze kwenye klabu yako, klabu ambayo nahodha wako wa The Cranes amefanikiwa nayo miaka 4 mfululizo. Historia utakuwa ushaipata, unaenda unapewa hela, umri wa mpira huko, ligi ya Tanzania namba 5 kwa ubora barani Afrika, ligi ina ushawishi, ligi inavutia. Wapo wamepita ma MVP 4 hapa ndani kutoka Ivory Coast. Wewe kutoka Uganda hapo utashindwa kweli? Hapo Bukoba hapo, hapo Kagera hapo Bukoba hapo ushindwe kubali kuja kucheza hapa. Vigezo viko vingi. Yanga ina ushawishi, Yanga inavutia, Yanga ina fedha, Yanga inafanya vizuri, rais wake anafanya vyema, wachezaji mahiri, nyota wengi, huendi kutupata tabu sana, unaenda kutumika vizuri na wenzio, mchanganyiko mzuri, mchezaji mahiri yupo kwenye peak, lazima atakubali kwenda Yanga, of course, no doubt. Yanga ni timu bora barani Afrika Mashariki na Kati, sio Afrika nzima, kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Yanga ni timu bora.
Naomba ieleweke, kwenye bara la Afrika, ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, Yanga kwa sasa ni timu bora. Kwa mchezaji yote ambaye yuko kwenye ukanda huu ni rahisi sana kuvutiwa kwenda hapo. Ina mafanikio, uchumi wake umekaa sawa, ina kiongozi mahiri hodari ambaye anafanya vizuri, no doubt lazima utaenda tu.
Kuna wale ambao wanasema kwamba Allan Okello pale Young Africans nafasi yake ni kama anacheza Pacome na pamoja pia nafasi yake anacheza kama Max pia Nzengeli. Ukiangalia ubora wa watu hawa wawili ukimwangalia na Allan Okello, unaona dalili ya kuifikisha Young Africans katika nchi ya ahadi, pengine kurudi tena kombe Tanzania.
Yaani mimi kama ni kocha wala sipati tabu kujibu haya maswali.
Wewe kama ni kocha
Striker juu Dube, mstari wa watu watatu wa chini ya Dube anakuwa ni Maxi, Okello na Pacome. Kaba wewe sasa. Okello anacheza namba 10, Pacome anacheza namba 10, Max anacheza namba 10. Okello anacheza namba 7, Max anacheza namba 7, Pacome anacheza namba 7. Okello anacheza namba 11, Max anacheza 11, Pacome anacheza 11. Kwa hiyo watajua wajipangeje, nani 10, nani 7, nani 11. Tabu ipo pale pale. Aziz Ki amecheza pale pale. Pacome alikuwepo na Max hakuwepo, hakuwepo. Na Aziz, na Mzize kwa anacheza kwa cheza. Sasa yukoje Okello akose nafasi bwana? Shughuli tu, yani ile ni sawa na Abdalla kumuita Dula.
Abdallah
Kumuita Dula au Omari kumuita Omi, Ramadhani kumuita Rama au Ramso. Chague wewe matatu. Wale wote ni viungo washambuliaji wabunifu, wana uwezo wa kufunga, wana uwezo wa kudrive mipira, wana kasi, wana uwezo, wako kwenye hali nzuri. Tena yeye ana advantage kwa umri kuliko wenzie. Wote watatu watacheza na wote wataisaidia Yanga.
balaa jipya mjini
Hiyo kauli yako usinitume, ila na uhakika tabu ipo pale pale.
pale pale.
Ule mguu kukaa hivi, Edibily Jonas Lunyamila, utakuja kunielewa siku moja.
Tumeona na huku naye kampongeza pale.
Narudia tena, yani Aucho kaambia karibu kwa mabingwa. Aucho kwani yuko Yanga akikwambia karibu kwa mabingwa. Na waambieni mambo haya.
Kesi kumekuwa na hizi kauli kwamba hawa wachezaji ambao wanatambulishwa kwa mbwembwe basi wanakuja kuna namna kama wana drop katika ligi. Tumeona kwa Balakonte.
Kama alivyo drop na Nazikia, amna.
Balakonte
Amna. Balakonte kila siku nimesema hapa, haja drop, hakupewa nafasi. Mwalimu Folz hakumwamini. Balakonte amekosea lini? Tuanze mjadala rasmi sasa. Balakonte na Ecua nani kapewa nafasi? Ecua kapewa nafasi. Dumbia na Balakonte nani kapewa nafasi? Dumbia kapewa nafasi. Azizi Andambwile na Balakonte nani kapewa nafasi? Azizi kapewa nafasi. Balakonte hajachezeshwa. Sawa na ule dogo Casemiro kutoka Zanzibar. Hajatumika. Balakonte hajafeli. Balakonte hajatumika. Folz ndio hakutaka kumtumia. Folz amemtumia Azizi Andambwile, baadaye alivyokuja mwalimu huyu, yes. Poa poa. Baadaye alivyokuja mwalimu huyu amemtumia nani? Duke Abuya. Si ndio? Sasa Balakonte kafeli wapi? Hajafeli.
hajapata muda. Baadaye kuna mechi kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC ambapo ni fainali Mapinduzi Cup kule Pemba. Unaiona nani ambaye ana nafasi zaidi kushinda katika mechi? Ndo mara ya kwanza Pedro Gonçalves anakutana na Ibenge, na katika ligi kuu bado wawili hawa hawajakutana, na kumekuwa na kauli ya kwamba Azam FC wakutana na timu kubwa kama Yanga na Simba, kuna namna nakuwa kama anakamia.
Ibenge ni mwalimu mkubwa. Ibenge Yanga ikiwa kwenye peak ameshaisumbua. No doubt. Ibenge Simba ikiwa kwenye peak kashaisumbua. Ibenge aliitia Simba 5 akaja akapigwa 2-1 comeback hapo.
Ya kina Clatous Chota Chama. Simba anaelekea hatua ya robo finali kutoka kwenye makundi, sawa? Kwa tunamfahamu Ibenge, mwalimu bora sana, moja kati ya walimu bora Afrika, mwalimu ana uwezo wa kukuza, kuboresha na kukuza vipaji. Tunafahamu amewahi kuwa na kikosi bora sana cha kwake yeye katika karia yake, mimi ninachokifahamu. Inawezekana vingine Belouizdad sijui nini, RS Berkane sijui alienda Al Hilal Omdurman, ila kwangu mimi nilichoshuhudia Ibenge kakipambana nacho mpaka kimekuwa kikubwa na Afrika tukawajua ni hawa hapa: Bangala, Makusu, Tonombe Mukoko, Fabrice Luamba Ngoma huyo aliochezea Simba baadaye, Tuisila Kisinda, Jesus Ducapel Moloko, Juma Shaban na wengineo wengi sana kina Ngoma hao nimewataja, si ndio? Hawa wachezaji walipikwa, waliandaliwa na Afrika ikaamini ni wakubwa, na wengi wao walipita hapa Tanzania. Ibenge na crew yake, Raul Shungu, Zahera, wote hao ni washikaji zake, wana mitaala mizuri sana ya kuboresha na kukuza vipaji. Sio kama unanielewa vizuri. Umo mikononi mpita wachezaji wengi, tataja hapa tutachoka. Ibenge ana uwezo wa kuifanya timu ya kawaida ikawa timu kubwa. Al Hilal Omdurman pakulala nchini kwao walikuwa hawana, walikuwa wanaishi kwa kutangatanga nchi hii nchi hii, wanaomba tu bana, naomba tuwe home hapo, washakuja mpaka hapa Tanzania. Ibenge lakini aliweza kuipiga Yanga na akaenda hatua ya robo finali. Kwa nadhani unaelewa ni mwalimu wa aina gani. Ila sasa hawa wachezaji wa kuwatuma hiyo kazi anao,
Turudie hapo, wachezaji hiyo kazi
wa kuwatuma umo vyumbani wakaifanya hiyo kazi anao. Inawezekana wapo wana utoshelezo wa kuizidi idadi ya huku huku. Umeona mpaka wanasema Okello watakosa nafasi. Just imagine Diarra achezi leo, naongelea tu ukubwa wa Yanga. Kule kuna Yao Kouassi, lakini yuko na Israeli Mwenda, sio kama naeleweka. Huku kuna Baka, mimi ni Boka, yuko na Shabalala. Jamani, naogopa mimi hapa. Mabeki wakati wote ndo wanaotumika national team. Yaani mpaka Gamondi kabidi wachezeshe wote, maana hajui acheze 4 na 5 yupo kachezesha wote watatu.
wakina Baka
Sijui tu alikuwa anawapanga, lakini wote watatu tuko naona ndani. Umeelewa eh? Lakini ana namba 6 umemtaja hapa Balakonte, Azizi Andambwile. Hao wote namba 6. Lakini ana Duke Abuya ambaye yuko moto kweli kweli. Haya, Mudathiri haya basi, Kouma, si ndio? Na Dumbia yupo. Leo hii tayari kaongezeka Okello Alan kule juu, Max Nzengeli, Faridi Musa, Mzize, Pacome, Ekua, Edmundi, sijui yule alotoka Emmanuel, sijui bado yule mwingine tena alofunga goli akiwa Tabora United, Chikola Ofen, Dube, sijui nini, lele lele lele. Yani balaa, wachezaji ni wengi. Kuna timu bora na klabu bora, yani kuna kikosi bora na timu bora. Timu bora ni ile ambayo ina vitu vingi kwa wingi na options za kuweza kuchagua. Kikosi bora ni ile first 11 ambayo akikosekana mtu mnasema du, sasa leo itakuwaje? Umeelewa? Yanga kwa sasa ina timu bora Afrika Mashariki na Kati. Kwa nini? Nani anaiburuza? Nani anamweza Yanga katika hiyo ligi miaka 4? Huyo mpinzani wake anaburuzwa week in, week out, day in, day out, asubuhi, mchana na jioni. Na acha na hiyo, tuache breakfast, tuache lunch, tuache dinner, tuchukue supper, tuchukue brunch, tuchukue sijui na ile ingine dessert. Yani milo yote, milo 6 kwa siku. Mwanadamu anatakiwa kula milo 6.
Kwa siku
Yes, sio mitatu. Mitatu ni maisha ya kawaida.
hali ya chini
Milo inatakiwa iwe 6, yote milo 6 mfululizo, mtu kapigwa. Mtu ambaye kwenye ranki za CAF yupo top 5, huyo mtu anaburuzwa asubuhi kabla ya mchana, mchana kabla ya jioni, jioni, usiku, yani anagongwa ngwi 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 6 mfululizo. Akutane naye ligi, akutane naye ngao ya jamii, akutane naye, anagongwa tu. Umenielewa pointi yangu? Sasa huyu mtu ana mchezaji ambaye anaitwa Pacome. Pacome sio nyota tu wa ligi yetu, yani anatamba mpaka michuano ya Afrika.
Ukimweka klabu bingwa Yanga wakimtumia anafanya vizuri na sio kwa kubahatisha. Katoka kuwapa alama moja Yanga na Medeama, karudi Benjamin kawapa alama moja na Al Hilal, nini Al Ahly, timu bora Afrika. Huo ndo mwendelezo unaita consistency. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yes. Swali lingine.
Turejee kwa Simba. Kuna kipindi tulikuwa tunazungumza kusema kwamba wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kama hawana quality. Baada ya mechi kumalizika ya nusu finali, kocha wa klabu ya Simba Steven Barker akasema kwamba Simba ana uhitaji katika maeneo haya manne ambayo ametaja eneo la goalkeeper, beki wa kati na kiungo mchezeshaji. Kwa hii kauli ya Steven Barker kwa
Anza tena kipa.
ataja eneo la goalkeeping, beki wa kati na kiungo mchezeshaji katika kikosi chao kwamba wale hawana, yani alisema kwamba wapo daraja C. So B ni daraja C ambapo ni la chini kabisa. Juu ya hilo mlipokeaje?
Kiungo mchezeshaji kwa maana tunasema playmaker, X factor wa timu. Anaweza aka create nafasi, anaweza akaicommand timu kutafuta matokeo, anaweza akafanya lolote zuri kubwa na lolote, si ndio? Fadlu aliwaambia kuambia alivyotoka Misri.
Aliwaambia
Haya, tuanze sasa kwenye mahitaji ya Beka. Mwaka jana Simba iliongeza wachezaji 6 kama si 7 kikosi cha kwanza ambao ni wapya. Narudia kwa mara ya mwisho leo. Msimu wa 24-25 kocha Fadlu Davids aliongeza wachezaji 6 ama 7 kikosi cha kwanza cha Simba. Kikosi sio timu.
kikosi cha kwanza
Kumbuka nina kauli ya neno kikosi na nina timu.
na timu
Ndio tofauti ya timu bora na kikosi bora.
na kikosi bora
Alimleta Simba, walimleta Kamara akaingia kwenye kikosi directly.
sahihi.
Alimuongeza Abdurazak Hamza directly. Kulikuwa na Karabu sijui ambaye alikuwa anacheza yeye na Shemaloni wanapokezana hivi kama namba 5.
Klabu cha
Alimuongeza Kagoma. Aliongezwa Jean Charles Ahoua. Aliongezwa Elia Mpanzu Kibi Sawala. Aliongezwa nini Christian
Ateba
Leonel Ateba. Wachezaji wangapi hawa? 7 kikosini, sio kwenye timu. Ndio maana Kamara yupo
majeruhi
majeruhi. Sasa ambaye hakuwa mpya kikosi hicho, ndio nakwambia kuna kikosi na nini na timu.
na timu
Huyu kwenye timu alikuwepo mwanzoni ile ya Patrick Aussems. Shabalala yupo,
Yanga Afrika
Abdurazak yupo,
majeruhi
Chemaloni Fondo yupo, Kagoma ni huyu wa msimu jana ni huyu,
hayupo Kamerun, sio huyu,
Fabrice Luamba Ngoma yupo, Ateba yupo, Elia Mpanzu Kibi Sawala ni huyu, Jean Charles Ahoua ni huyu, yupo Fadlu mwenyewe.
hayupo, sio sasa, sio sasa hivi kaondoka.
Sasa vitu 10 havipo pamoja na benchi lake la ufundi. Hiki ni kikosi. Ingekuwa timu bora, ingekuwa mwaka huu tusingeona mapungufu.
Timu bora
Ndio maana aliondoka Nabi, kaja Gamondi. Oh! Kaondoka Gamondi.
turudie hapo,
Ndio maana aliondoka Nabi, kaja Gamondi. Kaondoka Gamondi, kaja Ramovic. Kaondoka Ramovic, kaja Amdi. Hiyo ni timu bora, imetengenezwa project na Nabi 4 years back. Mwalimu akija anaingiza falsafa tu walete, falsafa tu walete, falsafa tu walete. Hizo ni resources, na ndio maana wao Yanga pia walivyobadilisha hizo resources, Azizi hayupo, Aucho hayupo, umenelewa eh? Mudathiri achezeshwi, Baka sijui unga unga mwana achezeshwi. Waliumba Yanga na Folz hawakuyumba.
uliomba
Alivyokuja kocha huyo mwingine akawatumia wale wachezaji wale wale kina Duke, kina Mudathiri, kaula hajaula. Hiyo ni timu bora. Timu bora haiguswi. Usiharibu ambapo hapajabomoka. Kama haijavunjika usifixed.
Kama haijavunjika
Usijaribu kurekebisha.
sahihi,
Iache kama ilivyo. Wewe jazia jazia tu nyama.
kama wanavyofanya.
Yes. Lakini Folz aliondoa kikosi cha kwanza chote.
Kakiparagua paragua, mara siku Bakari Nondo siyu Asinki, mara siyu ameanza nani, mara siyu Andabwile ki midfield yeye oh. Lakini alivyorejesha wenyewe kina Max, kina Pacome, walivyorudi kina Mudathiri, kina Duke Abuya, kina Baka, kina Dickson, oh. Hiyo ni timu. Timu huwa inajengwa, kikosi huwa kinakuja, ndio hiyo class is permanent, form is temporary. Kwa kikosi bora kinaweza kikaperform lakini kikakosa mwendelezo, hapo hakuna class. We good? Hebu ni ndio, hebu ni sio? Sema hebu ni ndio.
Hebu ni ndio. Tumalize na hili sasa. Hii inaleta picha gani kuelekea mechi ya tarehe 23 ambapo Simba Sports Club watavana Esperance de Tunis, watarudiana nao tarehe 30 Benjamin Mkapa. Esperance de Tunis ukiangalia hawana pointi yote katika klabu bingwa.
Leo tarehe ngapi?
Bado wiki kama mbili. Leo
Kwa maana Jumanne ijayo tuonane. Mbona kama Alhamisi ya mji? Tutaongea Alhamisi. Klabu bingwa naomba tuweke kiporo.
Shukrani sana.
Tuache matokeo haya.